God is good all the time and all the time God is good. Ona nani, ona nani, ona tu nani, ona tu nani, ona tu unga nani, ona tu unga nani, ona nani, ona nani, ona nani, ona nani, ona vitu ni mingi, vitu ni mingi, vitu ni mingi, ona nani, ona nani, ona nani, ona nani, ona nani, inaanguka lakini ona tu, ona tu, ona tu nani, vitu tunataka kutumia kwa upishi ya leo. Ona minofu ya nyati, ona minofu tu, ona minofu ya nyati nani, ona toka tu endea, ona chumvi, ona sile nitakuwa ninakula wakati tunaendelea tunaendeleaga Ndio hiyo nani. Sasa ngoja nikuonyeshe. Sasa kwanza hii mnofu ya nyati tunataka ikuwe tamu, unaweka sumbe, unaona? Naweka sumbe. Umeona? Weka sumbe halafu unatandaza. Umeona? Hii ingine pia kuna sumbe hapa, ni mwaika mwaika, unatandaza. Umeona? Hii ingine pia unaileta hapa. Kitaratibu na minofu zinaiva tu mosmos. Umeona? Hapa niko na bichwa za kuku, tutakuwa tunapiga story tunazimanga. Hizi ni zangu za kukula wakati ninaendelea na hii show yetu ya leo, sawa? Manyoya wa kutoa mzuri, kwa hivyo ngoja nitoatoe. Tunaweza ifunika pia kidogo kidogo tu ndio iive vizuri kidogo, basi hivyo. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu leo amenituma nikuongeleshe. Jehova muumba mbingu na dunia amenituma leo ukiwa Mkenya nikuongeleshe kwa kina tena kwa upole uweze kupata kuelewa. Manake anasema mnamuudhi, mumemwongeza uchungu mwingi katika moyo wake, mumeumiza Mwenyezi Mungu, analia na machozi inambubujika kwa sababu ya vitendo vyenyu vibaya. Anajiuliza na ananiambia niwaeleze, mbona mnamfanyia namna hiyo? Mbona mnafanyia Mwenyezi Mungu namna hiyo? Mbona wapatie makao mazuri na nyinyi mnatoroka na pia kuharibu ile makao? Mwenyezi Mungu amenituma nikueleze ya kwamba nchi zote duniani mzima alichagua tu nchi moja akaifanya kuwa makao yake na akaipatia jina ya Kiebrania ama Hebrew, inamaanisha Kenya. Kenya Kihebru ama Kiebrania inamaanisha nyumba ya Mungu. Kenya means the house of God. Yani the word Ken, Ken, K-E-N means house in Hebrew. Then Ya, Y-A means God, as in Yahweh. So Kenya means house of God. Anauliza kwa nini mnatorokaga na ama kufanya tabia mbaya katika nyumba yake? Na vile vile anauliza, ananiambia niwaambie, mnaelewa nyumba ya Mungu iko na kila kitu. Hakuna kitu imekosa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hamna, kama ni dhahabu, almasi, maziwa, asali, vyakula vya kila aina vipo pale. Ole wako wewe unatoroka kwenda nchi zingine za nje, unatoroka nchi, unatoroka nyumba ya Mungu Kenya, House of God, Kibrania, unatoroka kwenda Dubai. Ni nini unaenda kutafuta huko? Vitu mbili, kifo na umasikini. Nyumba ya Mungu hamna kifo ama umasikini, raha. Unajua Kenya, nusu ya Kenya ni maji ambaye ina madini mbalimbali ambaye ni pesa hizo, na ina chakula kama samaki za kila aina. Nusu ya Kenya tu. Ukichukua Lake Victoria, uchukue Lake Magadi, Uchukue Lake Bogoria, Lake Turkana, Lake Amboseli, hizi malake zote ziko Kenya mzima, ukizileta uzipile pamoja zinakuwa nusu ya Kenya. So inamaanisha nusu hii ingine ya Kenya ni nchi ya mchanga, yani dry land earth, ambaye vile vile pia ina vyakula mkurupuko, ina vyakula mkurupuko wa vyakula nani pale. Kuna mamimea ambaye ni aina ya chakula, kuna mboga, nafaka, nini, kuna nyama ya maprotini ya wanyama, kuna buffalo, minofu ya buffalo ngatata, minofu ya twiga, minofu ya watu the kasongos. Hizi zote unavipata pale kwenye ile land, eh? Tupige hesabu ndio ujue ni nini the house of God imekubebea Kenya na kwa nini usiwahi kutoroka. Nchi ya Kenya uigawe na katikati, nusu yake ni maji, nusu ingine ni nchi iliyo ardhi, tuseme ardhi. Tuanze na ardhi kwanza, tuangalie ardhi ina rasilimali gani, yani pesa kiasi gani iko kwenye ardhi ya Kenya. Kwenye ardhi tuko na wanyama wa porini na wanyama wa nyumbani. Tuanze na wanyama wa porini. Kenya ina milioni 1 ya nyati. Kenya ina 700,000 ya ngatata wild beast, na iko na 300,000 ya ngiri, yani the warthog kasongos, na iko na 200,000 ya hippopotamus, na iko na 100,000 ya mamba. Hiyo ni land tu, tujaingia kwa maji. Na iko na 50,000 ya maswara mbusi. Ndege sasa za kukula tu ni nyingi sana, kina kanga nini zipo pale. Tuseme tu serikali icorrect constitution tu kidogo, iseme nusu ya kila wanyama iwe ni chakula chetu, kila Mkenya anakula bure. Tutoe sasa nusu katika hiyo nusu ya hizi wanyama wote tugawanye na katikati, tuseme quarter inapelekwa nchi za mbali, yani tuna export ilete pesa. Quarter kila Mkenya anaweza kusimama mahali na kuna barua yake akule nyama bure, nyama tu ya ngatata, nyama ya nyati, nyama ya swara, nyama ya mamba. Unaona? Na bado vile vile hili shamba la Kenya hili bado linapanda mimea, lina mimea kila aina, mahindi, mamboga, nafaka, michele, nini. Unaona sasa chakula ni kama bure, hata hakuna haja Mkenya anaweza fanya kazi. Mkenya hastahili kufanya kazi. Mungu ameshampatia chakula chake na vikombe vyake, masahani zake vipo hapa kwa bure tu. Ndio manake Biblia inasema jina Kenya inamaanisha Kibrania the house of God, nyumba ya Mungu. Na nyumba ya Mungu kuna kila kitu nani? Kuna kila kitu. Haya, turudi kwenye maji. Maji vile vile pia pale ina madini kama soda ash, madini nyingi ndani pale zinapelekwa ng'ambo kuuzwa, zikaleta pesa ama rasilimali katika nchi yetu Kenya. Vile vile kuna samaki, viumbe vya maji ambavyo ni vyakula tupu vya Mkenya. Mbona sasa wewe unatoka uende nchi za nje alafu unarudi ukiwa maskini na pengine unarudi ukiwa kifo? Ndio manake Mwenyezi Mungu amenituma, mnamkosea, anasikia vibaya kwa kweli. Amenituma niwaongeleshe kabla yeye mwenyewe aje kwanza. Ndio manake anakuambia siku ya leo, tulia kwenye nchi yako na uijenge na uipatie heshima. Manake hii ndio nchi pekee, hii ndio nchi pekee ambaye ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na Biblia inaiita Kenya. Kenya Kibrania inamaanisha nyumba ya Mungu. Ndio maanake unaona wazungu wanatoka nchi za kwao kuja tu kukanyanga mchanga ya Kenya, ndio waende na bahati, wapate bahati belua nchini kwao, Hakuna mfalme dunia mzima hajawahi fika hapa Kenya. The King of Dutch, kina Queen Elizabeth, mafootballers wakubwa wakubwa dunia mzima wamekanyanga hapa Kenya. Kwa nini? Si ati Kenya ni nchi pia kubwa, ni kwa sababu ni nyumba ya Mungu, na ukikuja hapa unabebaga baraka, unaenda nayo. Haleluya! Wacha kwanza nisonge ugali, tuendelee. Nikupatie taarifa ambayo Mwenyezi Mungu amenituma leo nikupe wewe kama Mkenya, na usivute area, usikize kwa kina. Haustahili kununua chakula hapa Kenya, haustahili kufanya kazi. Serikali yako ina pesa kutosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ashampa. Mnastahili tu mulipwe, mulipwe. Nyinyi ni kuchunga rasilimali ya Kenya na kuiheshimu. Serikali inajibika ikupatie pesa kila mwezi. Hii ni nyumba ya Mungu na kule kila kitu kipo ndani. Haya, tunaweza pindua kidogo eh? Yeah. Ona tu, ona vichwa zangu zimeshapata joto kidogo. Nitazikula tukiwa tunaongea, au sio? Leta mboga mzai. Ndio hivi eh? Tunataka kupika saa hii saa hii. Wacha kwanza niwakishe pande huu mwingine. Mumesikia? Hii nchi ni nchi iliyobarikiwa. Hakuna nchi ambaye Mungu aliupenda kushinda Kenya akaita ni nyumba yake. Only Kenya. Mungu aliita Kenya nyumba yake. Narudia tena, Kenya Kiebrania inamaanisha house of God ama nyumba ya Mungu. Sawa? Wacha nitafute sasa vitu za basi. Tumezipata vitu vipo sasa. Sasa ni kupindua tu. Pindue haya minofu yaweze yakaiva sabamba eh? Kumbuka leo ni minofu ya nyati. Minofu ya nyati ina protini nzuri sana, kusaidia sana kunyanyua misuli, kupa nguvu na kutuliza akili yako. Sabamba, tuifunike tena kidogo ipate onyefu onyefu. Kidogo tu. Kuja na nini? Basi. Alafu nitaifungua tu baadaye uweze kuitazama vizuri kwa kina. Sasa umesikia Kenya ni nyumba ya Mungu eh? Yes. Sasa wewe unatorokaga uende nchi zingine. Wewe unatorokaga uende nchi zingine. Unatorokaga kwa nini? Unatoroka nyumba ya Mungu uende kwa sababu hakuna nyumba ya Mungu mara mbili. Ukitoka hapa nyumba hii ingine ni ya Saitani. Sasa wewe ukitoka Kenya unaendaga huko manyumba za madhaitani. Wao nao wanakujaga huku kuchukua baraka, ndio mambo yao iende poa, lakini yako inaendaga baya. Wacha kutoroka Kenya, nchi yako, kaa hapa bwana. Kaa hapa, kuna baraka hapa na kuna maisha mazuri. Ni nini haiko hapa? Ona tu minofu za nyati, ona tu unga, vyakula vipo huku kwa kweli. Mwache kutoroka, mnakasirisha Mungu. Wazungu wanakuja huku kutoka kwa manchi zingine kukuja kupata tu baraka. Na wewe ndio una kimbelembele ati unatoroka tunaenda Dubai. Kifo ndio kitakurudisha humu. Huko sio kuzuri. The grass is not green on the other side. It looks greener because everything is just blossoming from the sewage. Ukiingia huko utatumbukia. Umesikia? Penda nchi yako nani? Nchi yako iko na minofu.
Nitakwambia hivyo mara ngapi na nini? Basi. Sasa wacha kwanza tukatakate vitunguu ya mboga pale. Vitunguu ya mboga. Leo lishe nataka kuwatengenezea tamu mpaka mtaimba haleluya nani. Sikia tu. Sikia tu matayarishi. Hii ni kichwa ya kuku. Wala kwa sawa. Unaona mkupuko wa nyama. Macho imetoa maji. Inanichoma. Ngoja nakuja. Nakuja tuongee. Ngoja niweke mboga. Bado tujamaliza kuzungumuza. Wacha niweke mboga. Ona tu. Ona tu mboga nani. Alafu unachapa, ona. Unachapa na sumbe ki design eh? Narudisha sumbe. Wacha nioshe hii kifuniko kidogo tu. Ya kufunika. Chape tu maji tu ya juu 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 juu. Ni muhimu usafi. Naona nimeiosha. Alafu tunafuni iife na unyefu unyefu, umeona? Mambo ni bamba, mambo ni bamba ndugu yangu. Pole pole tu. Turudi hapa kwa sembe. Cheze na sembe teng. Sembe teng nataka ikuwe soft zaidi. Ngoja nikuje nirudishe kikombe. Ukiwa unapika usikaage njaa, unaweza faint. Na ni vimakosa sana kama uko katikati ya chakula na unakufa kwa sababu ya njaa. Kwanza anza na wewe, jipende. Kama mtu wa kwanza jipe. Jipende nani kwanza. Jitreat kwanza. Ushibe alafu ndio wale wengine waje washibe baadaye. Ona nyanya pia nitatengeneza kachumbari ya hii nyama tu. Ona tu mboga hapa inaiva. Ona tu sembe na iaktia mbaya hapa. Ona tu. Bado vitu ni mingi. Wacha nilete vitu ndio ujue ni mingi. Vitu ni mingi nani? Vitu ni mingi nani? Vitu ni mingi. Ngoja kwanza nipate power. Naongea. Sahi sahi. Hii ni biti ya kuku na mdomo. Umejaa nyama, minofu ya nyama kwa kweli. Nyama tupu. Hilo. Sasa na hiyo. Kuskus. Kuskus malizia hizo sasa. Hapo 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 cheza.
Sasa hapo. Hiyo ni macho, nimetoa maye. Wacha ninawe kidogo. Tunaendelea tu. Angalia angalia chakula hapo na nini. Nitafungua fungua nini? Mtaona nyama. Ngoja tu. Ona tu, ona tu. Naona tu. Ugali inakuanga na technique mbili ya kupika. Spinning, ona, una spin yani ni kupendoa. Alafu ukishaisukuma pale pembeni, unaanza kukongoa sasa, una smash kwa kizungu yani unaleta. Unaleta unarudia rudia. Naendelea tu na hiyo nini tena una spin. Naona ni rahisi sasa, usiwahi kusema eti uje ukasema huwezi kupika ugali. Hichi kipindi cha ugali man kitakufunza pale tu nyumbani na utaweza kupika ugali mtamu sana ambayo ukiwa pale hotelini wazungu wageni watakupatia tips wakisema mpeni ama tuitieni huyu aliyepika ugali, manake utakuwa umewapendeza moyo wao na kuleta raha kwa kweli kwa maisha yao, kwa sababu ya kuwapatia chakula tena kitamu tena kizuri sana. Sasa nataka kutengeneza nini? Nitaka kutengeneza kachumbari. Cha tuanze na kitunguu. So mmesikia Mwenyezi Mungu amenituma. Mzingatie habari ya leo, imekuwa so serious vizuri na maisha yenu itaanza kuwa nzuri. Tafadhali msifanye Mungu ajidharau aone kama alifanya kazi ya bure. Imagine tu Mungu nchi zote, nchi zote ulimwenguni kote, ile nchi tu aliita ni nyumba yake ni Kenya, na tumeelewana na kwamba Kenya Kiebrania inamaanisha House of God, yani Ken Kihebru inamaanisha nyumba. Then ya inamaanisha Mungu, yani as in Yahweh, Yahweh. Ya, yes, Kenya House of God. Sawa. Sasa wewe wenyewe unatoka hapa na akili zako, unatoka unatoroka nyumba ya Mungu. Sijui ni nyumba gani nyingine unaenda kutafuta kule Dubai kama si ya shetani. Mimi sijui, pengine wewe hutuambie. Naona sasa vitunguu na vile namna nimekata hizo vitunguu. Ni vitunguu vya kuleta kachumbari. Alafu sasa niongezee nini moja hapa, nyanya. Mulo itakuwa hapa, mulo si mulo. Yaani leo watu mtaimba haleluya. Leo mtaimba haleluya. Mnasikia? Leo mtaimba haleluya. Amen. Leo nataka kuwatengenezea kachumbari fogo fogo, yani nyingi, mkurupuko. Chakula ni dawa nani? Mtu asiwahi kuongelea vibaya katika chakula. Ecclesiastes chapter 9 verse 7 inasema rejoice while eating your food and drink. Mwenyezi Mungu anakuambia kula kabisa na uweze kufurahia, manake ameshakupatia ruhusa. Chakula ni yeye ameumba. Jienjoy, jiachilie. Life is too short to live stress, ndugu yangu. Watu wasianze kukuambia ati oh, soda mbaya, nini mbaya. Kama soda ingekuwa ni mbaya, kampuni ya Coca-Cola, World Health Organization mbona haijawastaki kotini na kufunga hii kampuni? Kwa nini? Na mtu ambaye ameshikwa na cocaine, mbona yeye anastakiwa na kufungwa miaka mingi? Hata tumesikia wengine wanafungwa kunyongwa. Kwa nini? Inamaanisha kwamba hichi soda si kibaya. Wewe kule, lakini usikule kwa wingi, kwa sababu pia tunasema ama wahenga kwa kizungu walisema too much of something is poisonous. Wewe kula tu kiwango chako kile kimekutosha, alafu hachana nayo, si ndio? Haleluya, amen. Sasa tutoe tuone nini, muone minofu. Ndio haya minofu. Kuna minofu fulani fulani nataka kuhamisha. Ona tu.
Ningependa huyu haje hapa. Naye huyu bwana haje hapa katikati. Halafu tunaendelea tu. Hamuna bugdha. Haleluya. Tutazame mboga sasa. Ndio haya sasa. Yenyewe pia imekwisha iva. Unaona? Nafikiri sasa tuanze kugawanya gawanya hivi vyakula. Weka hapo. Ugali tutoke. Kate nyanya moja. Halafu tupakue sasa, si ndio? Hao namna gani wakurugenzi? Mwaonaje? Bam bam. Mambo bam bam. Halafu ukachanganya sasa ile mari yote. Abegero. Abegero. Austin. Opa ameamka. Haya, mulo iko tayari eh? Nitawaita tu. Taka kwa salt poa. Basi. Haya, nataka uende na chakula yako. Unakula nini? Sema haraka ile utakula. Nyama ama nini? Eh. Kwa leo utakula kanyama. Sawa. Hayo obvious. Wewe nakutambua. Hiyo sasa si ndio chakula yako. Hiyo sasa. Unataka koko sawa. Sawa ndio nitafanya. Usiwe mbali nakuita tu saa hii saa hii. Natoa ugali sasa mie. Mie natoa ugali. Haya. Ndio hiyo. Sasa ni mgao, tunagawa gawa. Tunaanza upakuaji. Msiwe mbare. Austin, unakunywa soda ya Fanta ama Coke? Eh? Opa anakunywa gani? Ama leo tukunyweni Coke sisi wote, si ndio? Najua hata mmekunywa Fanta sana.
Tamu kwa kweli. Tia huko. Anza nianze na nini? Ugali, toa hiyo sahani ili kuongezea hapa. Shika hii. Haya. Leta hizo. Leta hapo. Sawa. Leta moja hapa. Ni mama yenu eh? Ah. Haya. Abigail. Abigail. Bado. Bado. Nikuonyeshe sembe yako. Abigail. Abigail. Abigail mtoto baya. Yoyo sembe inaanguka. Nimeiokoa. Choma. Hey. Hii ni ya mama yako. Abigail. Enda na hiyo alafu kujia ugali yako. Leta hiyo kadonyere niwekee Abigail ugali. Sasa inataka kumwagika hapa. Wewe nani? Shika hivi tukatie Abigail nyama. Abigail! Kuja kuja, nyama ndio hii nikupee. Ndio upese. Wapi ile nini? Imenichoma bwana. Wacha tuwekee Abigail mboga kidogo. Haya. Ngoja. Ngoja tupatie Abigail. Iko sawa Abigail? Leta. Patie Abigail aende. Oskin. Leta yako. Hiyo. Chukua soda. Tandika chuma hapa. Chukua soda. Oh. Leta. Leta mboga. Toka endea nani?